Kama dawa, mtazamaji wa Timamu TV, kamera za Timamu TV leo hii zimedondoka kipande cha Mbezi Beach hivi design kama Timamu Movie wako location na Timamu TV ndio tumekuja hapa kuangalia nini kinafanyika. Kumekuwa na story, kumekuwa na trending kwenye mitandao mbalimbali sasa hivi kibongo bongo. Kuna kitu kinaitwa The Scene kutoka Timamu Movie kinafanya poa kinoma noma. Tuko hapa kuangalia ufanyaji mzima wa matukio yao yanakuaje na Timamu TV tutakuletea in and out kinachohusika hapa. Tuko na Mr. Director Timoth Conrad, tajaribu kupiga na story kujua ameamua kufanya hiki kitu kwa sababu ameamua tu kutoa darasa, ameamua kufanya ili Watanzania nao wajue anafanya au anafanya kwa sababu ni mfanyaji, eh? Mr. Timoth Conrad, Mr. Director kwa ufupi, mambo vipi?
Kwanza mmevamia bila taarifa, hiyo moja.
Sisi kuvamia ni kawaida yetu kwa sababu design kama kitu kimekuwa trending, mashabiki zetu wamekuwa wanatufuatilia Timamu Movie, wanauliza hawa jamaa wanafanya fanyaje, na sisi tumekuja kujua mnafanya fanyaje.
Ya, mimi nishukuru kwanza wa Tanzania ama watazamaji wa vitu vya mitandaoni wameweza kuiona hii kitu na wameendelea kuifollow na kufuatilia nini kinafanyika kwenye The Scene. Kama jinsi ambavyo wewe umesema, kuna watu wanataka kujua kwa nini tumefanya hivi, au sio? Sisi tumeanzisha programu hii ya The Scene maalum kabisa kwa ajili ya kuwapa moyo na kuwafundisha, kuwaelekeza wengine ambao wangetamani kufanya ama wanahisi hawawezi kufanya, wapate ujasiri wa kuweza kufanya kwa faida ya Bongo Movies. Movies zetu bado zinapendwa bwana. Sema tu watu wamekuwa, kwa hiyo wanabadilishiwa mfumo wa idea za vitu ambavyo wanatakiwa kuvitazama. So watazamaji bado wapo, wanaendelea kutazama, lakini tu wanakosa vitu vizuri.
Sasa kwenye ufanyaji wa hiki kitu kwa upande wako, umeamua kutoa elimu kwa madirector, umefanya Watanzania wajue wewe unafanya Mr. Timoth.
Ya, watu wengi wameshazoea kuona movie zangu, kwa hiyo ni wamekuwa wanajua nafanya nini. So ni ngumu sana kuambia tena kila siku, jamani nafanya hivi, jamani nafanya hivi. So hiki tulichofanya ndio maana akiishii tu kwenye scene peke yake, kinakuja kinarudi nyuma kwenye back, zile zinaitwa behind the scene, ambazo tunaonyesha jinsi gani tumefanya na ni kwa gharama ndogo, yani kwa vitu vidogo ambavyo mtu yote anaweza akavipata akavi afford. Kwa hiyo mwisho wa siku lengo la hii The Scene sio watu wajue mimi naweza kufanya vitu fulani, bali wanatakiwa kujua kwamba hata wao wanaweza kufanya hicho kitu.
Umekuwa na wasanii ambao unaonekana nao kila siku, kama utaonekana na Bwana Mjeshi, utaonekana na EBITOKE na Mr Beneficial, ni vijana wako ambao Watanzania wanawafahamu. Vipi unaweza sasa kutuletea kichwa kipya kutoka nje ambacho sio cha Timamu Movie na kufanya nacho The Scene?
Yeah, The Scene nafikiri watu wasubirie kwa sababu phase 1 tumeanza na watu wetu ambao wako hapa hapa, na hiyo ni kutokana na idea ilivyo. Lakini kila wiki tutakuwa tukialika msanii mwingine tofauti nje ya Timamu Movies. Kwa hiyo tutaanza na kuweka wasanii wapya sasa, tutakuwa tunafanya kama featuring. Kama kwenye muziki tu watu tunafanya featuring, au sio? Kwa hiyo sasa tutakuwa tunafanya sasa ile kushirikisha msanii ambaye ametoka nje ya Timamu Movies. Lengo ni kusema kwamba wote sisi ni wamoja, wasanii ni wasanii. Kwa hiyo wakija wanaweza wakafiti, wanaweza wakaelekezwa kwenye maelekezo mazuri wakafanya. Kwa hiyo wasitarajie kuwaona EBITOKE na Bwana Mjeshi peke yao kila siku, watarajie kuona watu wengi.
Kumekuwa na hiki ambacho unakifanya. Imezoeleka Timoth akisema nina movie, kama sio ya kutisha basi ni ya action. Kwenye The Scene tutegemee kitu tofauti kutoka kwako kwenye hiko ambacho Watanzania wamekizoea?
Ya, watu wanapenda. Ni kwa ufupi ni kwamba watu wameshazoea kuona hivyo, lakini wamezoea wamependa hivyo vinavyofanyika. Yaani wamezoea kuona anafanya movie za action na za kutisha, lakini pia wamekuwa wanazipenda. Kwa hiyo bado hawajazichoka. Na wakati mzuri utafika kubadilisha. Na kwenye The Scene hatubase kwenye scene za aina ya kutisha peke yake, lakini tumeanza nazo hizi kwa sababu ni vitu ambavyo vimekuwa vikipendwa sana, na umeona hata watu walivyoona kwenye mitandao wow, hii nimeshtuka, nimefanya hivi. So baadaye tutakuja kuweka scene za mapenzi, au sio? Tutakuja kutengeneza scene za maisha ya kawaida magumu, scene za mtaani, au sio? Scene za mchana zile za home, za asubuhi, za nini, whatever. Lakini kikubwa ni kufanya vile vitu vigumu. Unajua hizi action na scene zenye tension ndio scene ngumu sana kuzifanya. Kwa hiyo ni bora kuanza nazo hizi ngumu ili wale wanaotazama waseme, pamoja na hizi ngumu zimewezekana, basi na mimi naweza.
Ikitokea time sasa baadhi ya madirector kwa kufuata wakasema tunahitaji kufahamu hiki unachokifanya, uko tayari kutoa darasa kwa baadhi ya madirector kibongo bongo?
Ya, na naendelea kuwa hivyo, na nimekuwa hivyo kwa kipindi kirefu. Undercover. Watu wengi wamekuwa wananifuata, nielekeze hiki, nielekeze kile, kutokana na movie nilizofanya. Sasa hivi ndio iko sasa public kwamba yeyote anayeona kwenye mtandao anaweza akanitafuta, tukajaribu kushare na kushirikiana kwamba tufanye kitu fulani, unaona hiki, unaona hiki, unaona, au sio? Kwa hiyo kupitia The Scene Hata kabla mtu hajanifuata, anachotakiwa kufanya ni kufollow tu na kusubscribe kwenye YouTube channel ya Timamu Movies. Atazipata humo, ataziangalia na atajifunza. Akiwa na maswali, kuna namba pale, anaweza akauliza au akatuma DM na nini, watu tukaona na kujua tunasaidianaje.
Hii The Scene kwa upande wako iko zaidi kwako kama wewe director unafanya na vijana wako. Hebu tuambie baadhi ya watu kwamba unafanya kwa gharama ya shilingi ngapi? Labda kuna mamilioni ya fedha, kuna nini? Kwa sababu inawezekana kuna watu wanatamani kufanya lakini wanahofia, kwa sababu imenukuliwa hata kwenye Sema Movie ulishawahi kusema kwamba hukutumia gharama iliyozidi hata milioni 5-6, lakini umefanya kitu ambacho leo hii baadhi ya Watanzania wanajivunia, movie tayari imeingia kwenye tuzo nchini Marekani. Waambie Watanzania kipi ambacho unawaambia ukiwa kama director?
Yeah, kufanya movie ya kuhitaji gharama kubwa, ila kufanya movie kunahitaji good choice of the story. Yani chagua story nzuri ya kuifanyia kazi. Unaweza ukachukua story ambayo ikakukosti hata shilingi milioni 1. Unaweza ukachukua labda 200,000 ukakodi kamera kwa siku 5 au siku 4. Kamera hizi za kawaida tu kama Mark 3 and Canon au sio. Na unaweza ukafanya, na watu wana uwezo ku afford hizo. Alafu kwenye The Scene tuna base zaidi. Kuna watu walishaniambia, kuna watu walikuja DM wakasema kwa nini usitumie cameras kubwa kama Red vile. Sasa mimi nikasema nikitumia hizo nikiwaonyesha watu, asilimia kubwa ya Watanzania hawawezi ku afford Red. Wanaweza wakasema hiyo scene imewezekana kwa sababu ya Red. Hiyo scene imewezekana kwa sababu kamera kubwa au mataa makubwa. Naambia mimi natumia hivi vidogo. Sishindi kuchukua kukodi kamera Red. Lakini hebu imagine Red kukodi kamera ni kama 600,000 kwa siku, ambayo mtu wa kawaida ni ngumu. Kwa mfano sema ningeshutia movie ile, ningeshutia labda Red kwa siku, nimetumia mwezi mzima kushuti ile movie, ningekodi kwa shilingi ngapi hiyo Red? Maana yake mwisho wa siku ili kusave gharama tutumie vidogo vilivyopo, afu tunaonyesha kwamba inawezekana. Watu washafanya movie kubwa mzee. Jaribu kucheki hata kwenye Google watu ambao wameshawahi kutengeneza movie kubwa kwa kutumia Mark 3, labda Canon Mark 3 au Mark 4. Ni zimeshafanya vitu vikubwa, lakini sisi tunahofia, tunahisi taonekana kama vile of course.
Babu kubwa.
Sasa kwa kutumia The Scene tunaonyesha scene ya kwanza imetoka episode 1 na episode 2 zote imetumia kamera the same na imetumia lights the same and expect like
Kwa hiyo haya tunayoyaona hapa ndo uwaga unayafanya, na mwisho wa siku kile ambacho kinaenda kwa Watanzania ndio kile ambacho tunachokishuhudia.
exactly. Hiki kitu achofanya cha ovyo ovyo tu cha ajabu ajabu.